Kuna hoja ambazo zilikuwa zinaendelea za upande wa wenzetu wafanyabiashara, na mimi niwaombe ndugu zangu sekta binafsi kwa ujumla, wakiwemo na wafanyabiashara ambao tumeongea mambo yao kwa kirefu sana, na ninyi wawakilishi wao mmeliongea jambo hili kwa kirefu sana. Mheshimiwa Spika, kwanza niwaombe, serikali inajali sana hoja hizo ambazo wenzetu wanazitoa. Serikali inajali sana. Lakini la pili, Mheshimiwa Spika, serikali hii ni sikivu sana na inasikiliza sana hizo hoja za wenzetu hao walioko kwenye sekta binafsi. Moja ya jambo ambalo kwenye mtazamo wa kiuchumi wa Mheshimiwa Rais ambalo amelipatia kipaumbele kikubwa ni kuhakikisha nchi hii uchumi wake unaongozwa na sekta binafsi. Sisi mawaziri ni nani hata tusitekeleze haya? Muono wake ni kuhakikisha uchumi huu unaongozwa na sekta binafsi. Sisi mawaziri ni nani hata tusitekeleze hilo? Kwa hiyo kiongozi yeyote aliyeko serikalini, huu ndio mwelekeo wa Mheshimiwa Rais, kuhakikisha kwamba tunailea sekta binafsi, na sekta binafsi ina uwekezaji na ina biashara. Mheshimiwa Spika na waheshimiwa wabunge, jambo hili na ninyi kule ndio wawakilishi wa wananchi, waambieni na ndugu zetu hawa, wala hatuna haja ya kuvutana, kwa sababu sisi serikalini na wao tunaongea lugha moja. Mheshimiwa Spika, mimi kila nikiona nao huwa nawaambia hamuhitaji hata kugoma kutekelezewa mambo yenu, kwa sababu kile mnachokisema ndicho rais anachoelekeza. Ingekuwa na maana sana kama mnachosema serikali iko kinyume na hicho. Hapo ndipo ambapo nguvu huwa inatumika. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mimi niwaombe wenzetu wala tusijirudishe nyuma sisi kama nchi kwa mambo ambayo tunakubaliana mtazamo. Twende tuwe tunakaa kuongea hoja moja moja. Tuwe tunakaa tunaongea hoja moja moja. Na tunapoongea hoja moja moja tunaongelea nchi yetu na tunaongelea maisha yetu. Mheshimiwa Spika, tumekaa sisi na ndugu zetu hawa ambao tumewaambia wafanyabiashara, kama rais anawasikiliza anaweza kutenga siku nzima anakaaga nanyi sekta binafsi, anawasikiliza siku nzima. Waziri mkuu alisimama pale, wao wenyewe wanajua, masaa 8 kwenda 10 anawasikiliza. Naibu waziri mkuu amewasikiliza. Sisi tumeenda mawaziri 4 tumewasikiliza. Kama tunasikiliza na tunakubaliana hoja moja moja na hatujakataa kuendelea kuzifanyia kazi, kwa nini tushinikizane kwa mgomo? Migomo hii inaturudisha nyuma, inaturudisha nyuma kama taifa na inaturudisha nyuma familia moja moja. Kwa hiyo kwa sababu tunasikilizana, mimi rai yangu hatuna haja ya kutumia utaratibu wa nguvu. Tuendeni tuendelee na utaratibu huu. Mwaka jana sekta binafsi walituambia tupandishe wigo ule wa kuandikisha VAT. Mheshimiwa Spika, tulifanya hivyo, tulivyotoka Kariakoo tukafanya hivyo na tukakubaliana tutaendelea kwenda hatua kwa hatua. Hata hoja zingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, inawezekana zipo ambazo hatujatekeleza. Hatujatekeleza kwa sababu ya kiburi, hatujatekeleza kwa sababu ya kukataa. Tumekuwa na hoja ambazo tumefanya engagement. Kwa mfano, Mheshimiwa Spika, moja ya hoja ilikuwa inatolewa ilikuwa inahusisha kushusha VAT. Kushusha VAT kutoka asilimia 18 kwenda asilimia 12. Hata mimi ningetamani iwe 12, ningetamani hata iwe 10. Lakini Mheshimiwa Spika, hatujaacha tu kuishusha kwa sababu ya kiburi cha wizara, wala hatujaacha kwa kushusha kwa sababu ya serikali tu kukataa. Tumeacha kushusha kwa sababu tuna mambo mengi tunatekeleza. Ukishusha asilimia 2 tu VAT, unapoteza bilioni 600 kwa mara moja. Mheshimiwa Spika, ukishusha hivyo na tuna miradi mikubwa kama taifa tunatekeleza, inaathiri bajeti. Ukishusha kwa kiwango hicho unakuwa na asilimia 10. Itaathiri. Mheshimiwa Spika, wapo wengine wangedhani ukishusha hivyo itaongeza volume. Sasa Mheshimiwa Spika, kabla hujapata hiyo volume ilipoongezeka, ukishusha na miradi ipo inatakiwa itekelezwe, unatekelezaje? Kwa hiyo tumesema tuende nayo hatua kwa hatua, na hii tunaenda tunapunguza mzigo wa miradi, tunaenda kwenye utaratibu huo, na serikali ilishaweka lengo hilo la kuendelea kupunguza utaratibu huo.